Sasa nimemkamata. Hebu kwanza soma hapo ameandikaje hapo. Ni marufuku kukojoa eneo hili. Faini yake ile pale. Sasa wewe alikwambia uchukue, alikupa ruksa kukojoa hapo nani?
Nimebana tu kakaangu, yaani nimebana.
Sasa kama umebana kwa nini usiambie watu wakusaidie? Mimi nyumba ni ya kwangu. Wewe alikupa ruksa kukojoa hapo ni nani?
Samahani kaka, nimebana, nimeshikwa, nimetoka na huko mbali mimi.
Unajua kuna samani zingine unaangalia. Umeona? Sasa kwa mfano kama hapo umeshasoma hapo. Umeona bwana? Marufuku kukojoa eneo hili. Faini yake 50,000. Kwa nini usigonge hapo?
Samahani kaka.
Alafu nyinyi kumbe ndio watu ambao mnaniharibia sana ukuta wangu ya. Sasa wewe leo nimekupata kwa sababu nilikuwa namtafuta sana mtu ambaye anakojoa kojoa eneo hili. Na hapo sijaandika mimi, hapo kaandika mwenyekiti. Unafanya nini sasa? Hivi wewe umesoma kwani umesoma? Ina maana umedharau. Sawa? Sasa ulishindwa ni hivi.
Sijadharau. Tatizo nilibana, yaani nilibana. Nikashindwa kujivumilia, nimetoka nao kule kote kule. Nimeshindwa kujivumilia.
Sasa huku kote hivi huku kote. Hivi mbona kitu ambacho hakiingia akilini? Hivi huku kote ulipotoka ungeomba msaada kweli, nahitaji haja ndogo, watu wangekosa kusaidia kweli?
Ndio maana basi tunadhalilishana hapo barabarani. Samahani, naomba unisamehe.
Sio kudhalilishana, sio kudhalilishana. Mimi nyumba hii nyumba yangu.
Sawa, sijakataa, ndio nyumba yako.
Umeelewa? Alafu ukuta wangu mimi nimeugaramia sana. Yaani usione mimi usione, yaani usione vya usione vimeundwa vimeelewa unajua. Sikia nikwambie mambo yasiyo mengi, sawa? Faini umeona shilingi ngapi? Faini 50,000. Utakuwa na 35,000 30,000 hapo.
Sina, yaani sina hata hela. Naomba tu nisamehe kakaangu. Nisamehe tu bure. Sina.
Ili tufaidie shilingi 50,000 naomba tumalizane.
Tumalizane.
Yeah, yes of course.
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Angalau hata short time tu. Itakuwa ni kesi inakuwa imeisha. Ila siku nyingine usirudie tena. Yaani kwa wewe short time.
Kaka, kwani huwezi kunisamehe mimi? Japo hata kidogo, kwa basi na utu.
Kwa sababu hii sio mara kwanza, sio mara pili.
Mimi sijafanya kusudi.
Unajua mpaka nafika hatua na nimekuja kuandika hapo kwa sababu hapo watu wengi sana walikuwa wanakojoa. Wewe ni kazi, angalia kwa mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Mpaka nimepata tabu sana kusafisha hapa, nanuka mikojo, kila mtu akitoka huko anakuja anakojoa hapo tu.
Sawa.
Alafu mdada mzima, mdada mzuri mwenye akili zake, na alafu unafanya vitu kama hivyo.
Basi
Haya jamani, mbona mnapiga makelele? Watu tumelala tumepumzika, mnapiga piga makelele. Kuna nini hapa? Wewe unacheka kwa maana yake unacheka, mimi nacheka. Unacheka na mtu acheke.
Sasa kwa nini usianze kusalimia kwanza?
Usinionyeshe kidole, usinionyeshe mkono, mpumbavu mkubwa umekuja kwenye nyumba yangu unacheka cheka.
Ungeanza wewe kusalimia, mambo ndani yako kwa. Sasa kuruputu namna gani eh?
Ongea kama mtoto wa kiume. Wewe dada, kuna matatizo gani?
sasa hivi.
Wewe umeziona? Kuna nini hapa mnafanya hivi, kuna nini? Unacheka kama nini huyu?
Wewe umeniambia nyumba yako.
We, wewe una nyumba? Unaweza kuwa na nyumba kama hii? Hata tofali, thamani ya tofali lake wewe unaijua thamani nimenunua mimi bei gani? Wewe labda za kwako hizo nywele zilizokuwa ndefu kama shetani. Mjinga mkubwa na mapete yako ya Freemason. Huyu Freemason. Unakuja unasema nyumba za watu za kwako, hii nyumba yako. Wewe unajua hata mchanga alipochukulia? Eh? Au unataka nianze kukuharibu sasa hivi hapa? Wewe nyumba ya kwako? Nakuuliza wewe kijana, hii nyumba ya kwako?
Sasa mbona kwa anakuwa mkali eh?
Sasa nini? Unapoongea mimi sitaki unaonyeshe mikono.
Unaona unakuwa mkali, basi kuwa mpole basi mambo vitu vya kawaida vya kuongea.
Kuwa na adabu. Nakwambia nitakuharibu sasa hivi. Wewe ulikuwa na tatizo gani? Ulikuwa na tatizo gani hapa?
Nimetoka huko, nilikuwa nimebanwa haja ndogo.
Eh?
Nikapita.
Si, hapa sinaona kabisa nimeandika marufuku.
Kaka samahani.
Alofanya hicho nani? Ni huyu. Eh? Ah. Kama wewe nakusamehe. Ondoka. Ondoka hapa. Wewe bwana, nimekwambia ondoka. Takutia kelele za mwizi sasa hivi hapa. Tapeli mkubwa wewe. Twende ukakojoe ndani. Twende ukakojoe ndani. Salama salama yako kutoa 50,000, twende ukakojoe ndani. Mkono sio kubana. Eh? Ah, twende.
Twende utakojoa tu mwingine utakojoa. Siku ukipita nyumbani kwangu na kupiga kelele ya mwizi. Cheki macho yake. Ndevu kama chachandu. Nyo. Ebo. Twende ukamalizie mkono. Twende.